Wewe ndiye kocha.
Mm.
Ungemtoa Fei Toto umwingize Ntibazonkiza?
Mm. Mhm.
Aliuliza pale pale.
Ah, unajua lile swali na mimi nikamuuliza.
Ngoja ngoja nimalize na kufikiria nje ya box.
Ehe, sawa, sawa. Hamna aliyejibu.
Kufikiria nje ya box.
Ehe.
Maana yake pale Nabi anafikisha ujumbe.
Eh. Kwamba
Nina mchezaji mkaniongezea Garasa. Ndio ujumbe anaufikisha. Yaani tusipepese macho kwamba mimi mchezaji wa nafasi hii ninayo. Na huyu nilishasema aondoke. Nyie mmeniletea Garasa afu mnataka matokeo kwangu. Ndio ujumbe wake huo.
Mbona alicheza sasa?
Alicheza baada ya sasa afanyeje sasa Magarasa?
Sasa Kwa nini aliuliza lile swali?
Aliuliza kwa sababu nyinyi wachambuzi mlishindwa kugundua kwamba wachambuzi wote, sio wewe bwana, mbona kwa hivyo wachambuzi nyinyi mlishindwa kugundua kwamba mlishindwa kugundua kwamba ngoja kwanza, mlishindwa kugundua kwamba mimi timu yangu ina Fei Toto ambaye anacheza kiungo cha juu, nafasi ambayo pia Ntibazonkiza ndio nafasi anayocheza.
Ngoja. Mm. Sisi tena? Mimi mchambuzi sasa. Kwa hiyo mimi mchambuzi. Mm. Mm. Mhm. Mm.
Ndio maana mimi niliwaambia hawa viongozi wenu, huyu mtu hatuachie aondoke tu, ila kwa sababu wao wanajua kwa nini wanamweka hapa na sababu zao, wameniletea hapa, anakula mshahara.
Mm. Kwani ni lazima kumchezesha?
Sasa kama mashabiki wanapiga kelele kule juu, alafu
Kiko wapi cha kumpa paka? Shabiki yuko wapi? Wa kwenye jezi ndo alipiga kelele.
narudi sasa kwa Nabi mwenyewe.
Ah, ngoja. Shabiki ni wa kwenye jezi ndo alipiga kelele, ulimsikia?
Walikuwa wanapiga kelele, sikiliza. Ngoja nikwambie, narudi sasa kwa Nabi mwenyewe.
Wako kwenye nguo wale. Maana kulikuwa hamna mle.
Narudi sasa kwa Nabi mwenyewe.
Mm.
Nabi kama ana hao wachezaji waliopo, kama hakushirikishwa kwenye usajili huu na sio matakwa yake, na bado yuko kwenye benchi mpaka leo, tatizo lake.
Mm. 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 Mm.
Kama timu ilikwenda Morocco na hakupanga yeye, na alikuja kuambiwa tu bado tunakwenda Morocco siku mbili angani, siku mbili angani, akajikuta ameingia kwenye matatizo ambayo yanamharibia CV yake na bado yuko pale.
Mm. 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 Mm.
Inawezekana tukapata msemo mzuri sana kwamba ni bora diploma sahihi kuliko degree ya bandia.
Mm. Mm.
Inawezekana tukapata huu msemo sasa.
Unataka kusema?
Mimi jamani, nikishasema mnachukua, nyinyi mnajadili, mnaendelea kujadili.
Wewe sasa hutaki.